Patins,
Abe.
nikuulize swali.
Ndiyo, uliza.
Hivi tangia Mr. Nyika atoke machimboni, hujawahi kufanya naye chochote?
Swali lako lina maana gani?
Namaanisha hujawahi kushiriki naye kimwili?
Bado.
Basi sawa. Sasa sikia. Kuanzia leo sihitaji nikuone ukiwa karibu na yule mtu. Umenielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini mama amesema kwamba anahitaji kuongea na sisi.
Kuna tatizo kwani?
Mimi mwenyewe sijui. Twende tukamsikilize.
Basi takuja.
Aya.
Mr. Nyika, vipi hali ya maisha upande wako ipoje?
Hali ya maisha bana sio mbaya, tupo tunapambana mdogo mdogo, kinachopatikana kinapatikana, tunatumia.
Na mambo yaliendaje mara baada ya sisi kutoka machimboni?
Yo ni iko hivi. Unajua baada ya kuondoka nyinyi mliniachia msala mmoja mkubwa sana. Wale washikaji wale walizonga kunizonga kunizonga na maneno, yani vitisho vya hali ya juu. Kwa watu wakaanza kunizonga, huyu atakuwa anajua, huyu atakuwa anajua. Aseme walipo wenzake. Haiwezekani watoroke na mzigo wote mkuu. Yaani wakapaniki nini? Nikasema ese washikaji wameniua. Kwa nini hamjanidokezea na mimi kwenye hilo dili nikapitia humo humo basi nikasepa.
Unajua Mr. Nyika, siku zote kifua cha shujaa ndio kimebeba makovu ya maumivu. Wanaume tunapitia changamoto nyingi sana katika utafutaji.
Kweli.
Tunateseka sana. Tunapitia magumu mengi sana.
Tuombe. Tunamshukuru Mungu kwa riziki hii iko mbele yetu, ibariki, bariki wanayoitumia, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Karibuni watoto tule.
Asante. Mimi nataka hii mboga mezani.
Ehe, habari za huko?
Nzuri mama.
Mnaendeleaje?
Sisi tuko poa.
Simon, vipi?
Mimi kwangu mama naona shida hata haipo.
Hamna shida kabisa. Hata kazini.
Kazini kwangu? Mama, yani ni bora uniache nile kwanza. Maana mimi siwezi kula hapo naongea.
Kwa hiyo tule tu kwanza.
Kuna maanisha una njaa sana.
Chakula kiheshimiwe. Na wanasemaga hivi, kula ni ibada.
Kula ni ibada. Na wewe unasema kula ni ibada.
Kula ni ibada, lakini maongezi lazima yawepo kama familia mama.
Nilikuwa nimekuja kuwaona. Sasa naona muda wangu kama umeisha hivi. Nataka nirudi nyumbani baada ya siku mbili tatu hivi.
Mama, mbona una haraka hivyo?
Niende nyumbani nikawaone wenzenu. Wamebaki peke yao na wako shule.
Sawa mama, lakini ungekaa hata mwezi hivi. Unajua tumekuzoea eh?
Hapana. Mwezi siwezi. Kwa maana nilikuja tu kuwaona kuhusu ile habari niliyokuwa tumeongea siku zile. Alafu nimekuta mko vile vile tu.
Mama, usijali. Mungu atajalia. Ila mama ungekaa kwanza.
Hapana. Simon, unasemaje?
Mimi naomba tu tuendelee kula kwanza. Maana mimi waga sipendi kula afu naongea.
Sasa mimi nikimaliza kula hapa nataka nikapumzike.
Mama, mwanao umjui huyu? Anagubu huyu. Wewe acha tu.
Na
Yaani kila kitu yeye ni kupinga.
tumalize kula basi tuongee maneno machache.
Wewe nani? Mambo vipi?
Poa.
Vipi, mbona uko hapa hivi? Kuna sehemu unataka kwenda?
Ndiyo, naelekea mitaa ya chuo.
Sasa mbona hujanipigia simu nikaja kukuchukua? Kwa nini unapenda kuteseka wakati mimi nipo? Nishakwambia mimi nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu. Kwa nini hutaki kunipa nafasi niweze kuwajibika? Hebu njoo nikupeleke bana. Njoo basi.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Samahani kidogo. Halo.
Halo? John.
Umeshafika hapo nje?
Nipo hapa nje.
Sawa, ingia na hilo geti kubwa hapo. Kwa ndani kidogo.
Aya, sawa. Sawa, nakuja.
Nafikiri surprise yetu imefika. Surprise yetu imefika.
Acha basi. Haina shida.
Ingia, ingia. Karibu Simon. Karibu. Mr. Nyika.
Nilikwambia uniambie ni nani naye kuja kuonana naye. Ukaniambia ni surprise. Surprise gani hii? I see. Sijategemea kama ningeacha kazi zangu kwa ajili ya huyu mjinga.
Simon, huyu ni Mr. Nyika. Ni rafiki yetu tulikuwa naye migodini. Umemsahau au?
Achana na mimi mzee.
Mr. Nyika, kuna nini kinaendelea hapa?
John, nitarajia utanionyesha surprise ya maana. Nitarajia utanionyesha surprise ambayo inaendana na jina surprise kweli. Surprise gani ya kumuona Simon? Simon ni surprise hiyo? Mwanangu umenivuruga sana. Yaani kwenye hili umenivuruga sana. Hakuna surprise ya hivi.
Megejiwa, hivi kwa nini wewe sio muelewa? Nilikwambia naelekea wapi na wewe huku umenileta wapi?
Kuhusu hilo usijali. Nina sababu tatu za mimi kukuleta hapa. Sababu ya kwanza, upafahamu ninapoishi. Sababu ya pili, uweze kuniamini. Na sababu ya tatu, tuzungumze kiutu uzima na tufahamiane zaidi. Karibu. Karibu. Au haja nikufuate? Napenda kufuatwa wewe.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, Oh, tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Kama nilivyoambia shoga zangu, yule mwanaume ni malaya, tena malaya ya kutupwa, na ndo tushaidiana kuoana. Hivi kuna ndoa kweli hapo?
Shoga yangu, hapo hakuna ndoa wala nini, kupoteza muda. Wanaume ndivyo walivyo, wameumbiwa tamaa. Wanaume hawaliziki, hata umpe nini mwanaume haliziki. Kwa shoga yangu, tafuta maisha, tafuta pesa, acha kuhangaika na wanaume.
Sio ni umuhimu shoga yangu wa kukata tamaa hivi karibuni. Ndoa ipo, mbona bado mapema sana? Haupaswi kukata tamaa, kulalamika, haifai. Si unajua sisi wanawake tupo wengi. Kwa ukianza kuzunguka hivi na hivi, mwenzio bado unakuta anaondoa hilo wazo. Wewe kuwa makini, ndoa yako ipo.
Pamoja na kunishauri shoga zangu, lakini sina uhakika.
Habari zenu mabinti.
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Kwa majina naitwa Pastor Jomo, napatikana katika kanisa la Church of God in Tanzania. Na nimepita ili niwape neno la Mungu japo kwa ufupi, muweze kubarikiwa.
Pasta, hilo neno la Mungu unalotaka kutupa, sisi hatuna pesa. Itakuwaje?
Ondoeni hofu. Neno la Mungu haliletwi kwa pesa. Neno la Mungu ni bure kabisa. Fumbeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu wa Isaka na Yakobo, tizama Yesu Kristo, nimepita mbele ya watoto wako hawa. Bwana Yesu Kristo, ninaomba nguvu na uwezo na mamlaka ya neno lako ambalo Mungu umenipatia kwa ajili ya wanao hawa. Bwana Yesu Kristo, inapotoka Bwana, likatoke kama miali ya moto, likapenye ndani ya masikioni mwao Bwana. Baba, kaweze kuwatia nguvu, kaweze kuwanyanyua mahali ambapo walipo. Bwana Yesu Kristo, waingie sehemu nyingine ya utakatifu. Baba, nao wakatimize andiko ambalo mfalme wa amani umezungumza katika kitabu cha Yakobo. Wasiwe wasikilizaji tu, bali wawe watendaji wa kazi ya neno lako Bwana. Nami Yesu Kristo naamini ya kwamba wewe uko mahali hapa, maana ulisema ya kwamba wakusanyikapo wawili watatu u katikati yao. Naamini ya kwamba Mungu uko mahali hapa, hata nitakapofunua Biblia kueleza neno lako Bwana, kueleza ukuu wako, kueleza utakatifu wako Bwana juu ya mabinti hawa, Baba, ninaamini wataelewa, ninaamini watachukua hatua kuja mbele zako Bwana, kama wale ambao Mungu waliokuwa wanatembea wakihubiri Injili, wanaposikia Bwana wanaamua, wanakufuata. Naamini ya kuwa Mungu utakuwa juu yao na utakuwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi na maisha yetu. Amen. Katika kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika dunia hii. Pia kuna neno moja tu limetawala katika dunia hii, na hilo neno ni tamaa. Tamaa inaharibu maisha ya mtu. Tamaa inamtengeneza mtu kuwa sio mtu mbele ya watu, bali anakuwa ni kituko mbele kwa watu. Na ukisoma Biblia vizuri, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania na mkewe Safira. Hawa watu waliahidi mbele za Mungu kwamba sisi tutauza kiwanja chetu na pesa yote au mali zote tutakazopata tutaleta mbele za Bwana. Lakini katika neno tamaa lilipopenya ndani ya mioyo yao, lilipoingia kwao, hawakupeleka pesa yote. Unajua hatima yake ni nini? Hatima ya neno tamaa kwa Mungu ni kifo, ni hukumu. Na katika dunia hii tunaishi kwa kumtegemea Mungu, lakini neno tamaa likiingia, tayari Mungu anaondoka, unabaki mwanadamu kama mwanadamu. Maisha yako yanakuwa ni hatari. Na kwa nini maisha yako au maisha yetu yawe hatarini? Na ni kwa nini Mungu akae pembeni na wakati ali Mungu alikuumba wewe?
Jaribu kukaa kwa umakini na dunia. Dunia sio nzuri. Neno tamaa sio neno zuri. Unaweza ukatamani mme wa mtu, unaweza ukatamani mke wa mtu. Hivyo vyote vinakuharibu katika maisha yako. Kwa hiyo basi, kwa ushirikiano huu mliouonyesha kwa kusikiliza neno la Mungu, mimi ninashukuru sana. Pia ninaamini ya kuwa maneno haya yameingia masikioni mwenu. Na wakaribisheni kanisani siku ya Jumapili. Na naweza nikawapa taratibu za ibada kwa ufupi. Ibada hii au ibada zetu zinaanza saa 4 kamili, inaisha saa 8 kamili. Kwa hiyo basi, nitafurahi sana, nitajisikia amani, utaonekana utukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu utatokea kana kwamba mtakapokuwa mmefika siku ya Jumapili kujumuika na sisi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, napendeni sana kuwakaribisha. Karibuni sana kanisani na Mungu aweze kuwabariki.
Asante pia.
Vipi? Mbona mnamwangalia hivyo?
Shoga yangu mimi hata sijamuelewa. Vipi nyie mmemuelewa alichokiongea?
Achaneni naye bwana. Hebu tuendelee.
Waponza tamaa.